Kwenye mahojiano yangu na Saleh Jembe tupige na historia tu namna ambavyo anaona taarifa zinazotembea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na klabu ya Young Africans dhidi ya wachambuzi au wanahabari baada ya Yanga kufungua mashtaka na kuwashtaki Wilson Oruma pamoja na Paul Ngereza kwa kile ambacho kinachoendelea kuhusiana na kuikashifu au kuipelekea tuhuma klabu yao ya Young Africans. Lakini pia kombe la Muungano soka linatuunganisha tayari limeshaanza jana, bingwa mtetezi kwa maana Young Africans wao wamefanikiwa kuingia hatua ya nusu fainali, wanamsubiri mshindi kati ya Azam na KPZ. Kuna uwezekano tukaishuhudia dabi nyingine Zanzibar, lakini pia tukaishuhudia tena dabi Dar es Salaam. Tuko na Jembe hapa, kipi maoni yake? Jembe, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Sawa, tuko vizuri.
Ah, Mungu ni mwema.
Una Jembe, kombe la Muungano limeanza na bingwa mtetezi Young Africans yeye ameanza na mguu mzuri baada ya jana kushinda bao 4. Sasa hatua inayofuata ni nusu fainali, anamsubiri mshindi kati ya Azam na KPZ. Lakini kesho Singida nao watashuka dimbani na kutafuta tiketi ya nusu fainali, lakini pia Simba naye atashuka dimbani. Kuna uwezekano dabi tukaishuhudia Zanzibar kwenye fainali ya Muungano. Nini maoni yako kuhusiana na mashindano ya Muungano?
Maoni ya kuhusiana na mashindano ya Muungano, maoni gani sasa? Kwamba ni mazuri au ni namna gani? Si mechi jana ndio imechezwa moja hiyo.
Kulikuwa na haja ya kusimamisha ligi na kwenda kwenye Muungano hii wiki moja.
Unajua hali wewe una kwangua vitu kwa sababu unahisi unataka niseme, lakini kwanza mimi nilikuwa natamani mimi ndio niwe nafanya interview, lakini namfanyia mtu labda wa TFF au ZFA kumuuliza haya mashindano ni ya mwaka gani kwanza, yaani haya mashindano ni ya msimu gani, mashindano gani yanakuja katikati ya msimu alafu yanakuwa mashindano ya Muungano.
Msimu huu 2020.
Mashindano ya Muungano yalikuwa yanafanyika baada ya kuisha kwa ligi, halafu baada ya pale zinapatikana timu nne kama zinatoka huku zinapatikana timu nne au sita, nasahau kidogo, lakini zinazotoka huku na zinatoka huku, kwa maana nafasi ya kwanza bingwa na timu nyingine mbili bingwa na timu nyingine mbili zinakwenda kucheza.
Kama uko sasa zinatoka timu 4.
Sasa hivi mimi mashindano katikati, ligi inaendelea, alafu tunakwenda kucheza mashindano mengine, watu wanasimamisha ligi wanakwenda kucheza mashindano ya Muungano. Sasa inakuwa kama sio mashindano, ni kama bonanza hivi, kama vile ambavyo tunachezaga timu za kwenda kucheza ile bonanza la Mapinduzi. Na mimi kwangu naona si jambo sahihi, lakini bahati mbaya sana inawezekana ikawa nguvu ya kisiasa inasukumia hii ionekane ni sawa, na watu wengine wakaogopa kusema kwa hiyo hofu ya mambo ya kisiasa. Lakini tukirudi kwenye reality ya mpira, kinachofanyika sasa hivi si sahihi. Na ukiangalia kama ligi yetu inatakiwa iishe, kuna mashindano yanakuja mengine makubwa mbele, si ndio? Ambayo sasa ndio mashindano ya kidunia. Tunatakiwa haraka twende tumalize ligi. Labda tungemaliza ligi afu ndio angekuja mashindano ya Muungano. Lakini mnasimamisha ligi mnakwenda kucheza mashindano ya Muungano. Hata hizi timu kwenye swala la consistency pia inapotea. Unajua utamu wa ligi na wenyewe unaporomoka. Kwa sababu watu walikuwa sasa fulani fulani kimbizana bado pointi ngapi, fulani bado amfikie ngapi, fulani anaweza kashuka daraja, huyu anataka kujiokoa. Lakini sasa hivi tena watu wameacha haya mambo yote, habari za huko zimekwisha, watu wamekimbilia tena kwenye Muungano. Mashindano mengine katikati ya mashindano, mashindano mengine katikati ya mashindano. Inashusha hadhi ya ligi yenyewe, inaifanya ligi pia inakuwa inconsistently, kwamba haujui ligi inakwendaje. Vituo vya kusimama vya ligi vinakuwa vingi mno unnecessary. Na mkitaka tuweze kubadilisha hizi hali ni vizuri tukawa tunaambiana ukweli, lakini ni vizuri sana tukapunguza siasa katikati ya masuala ya mpira. Tufanye mpira wetu ni mpira, siasa iwe upande wake. Mimi naona pia viongozi wa mpira wanapaswa pia kuwa imara. Mfano, nitarajia kuona clubs zikiwa zina nguvu ya kusema kwamba tu we feel this is not good kwa kipindi hiki, tunaweza tukafanya mambo haya na haya, tukamaliza ligi yetu, baadaye tukaenda kwenye Muungano. Sasa mashindano yanachezwa katikati ya ligi, wamenyamaza, na kwa sababu labda kila mmoja anaonekana atakuwa msaliti akisema, au akisema wenzake hawatamuunga mkono, kwa hiyo ataonekana yeye peke yake ndio anasema vile. Lakini I don't know, mimi ningekuwa kiongozi wa klabu ningesema. Kama ningefukuzwa kwenye klabu basi ningesema kwanza ili nifukuzwe, lakini siku nyingine ningekuja kuwa mapinduzi ya kuwa mtu wa kwanza kuanza kusema kwamba kinachofanyika sio sawa sawa, na inawezekana wale wanaoandaa Next time wangeweza kufanya kwenye wakati sahihi na sio kama wakati huu.
Hapo hapo Jembe, kumekuwa na huo ushindani pia, tumeona vikosi, timu zote zimepeleka full squad zao. Watu wengi walijua labda ingekuwa ni mechi za bonanza kama ndio unaposema, lakini kuna watu wanatamani kuiona dabi ikichezwa tena Zanzibar, kwa maana ya Yanga na Simba. Kwako, kwa namna ambavyo unaona hivi, kuna asilimia kubwa ya kuishuhudia dabi?
Kuna timu chache nafikiri za Tanzania bara zinaweza zikatibua, labda iwe Azam au Singida ndio zinaweza zikatibua isiwepo dabi, na sijajua kama kila timu imekwenda kwenye hii michuano ikiwa imeipania kutaka kufanya vizuri sana kwa sababu ya hiyo concentration ya ligi na kadhalika. Lakini kama itakuwepo dabi iwepo, hiyo ni ndani ya haya mashindano. Lakini general kama haya mashindano mimi nasema yamekuja au yanafanyika kwenye wakati ambao sio mwafaka.
Kwa kauli yako kwamba viongozi wa vilabu walitakiwa watoe statement kuhusiana.
Brother, wanatakiwa wawe imara. Mpira wetu sisi sasa hivi umejaa hadithi nyingi kuliko mpira wenyewe. Mpira umekuwa na mambo na mazungumzo mengi mno ya nje ya uwanja kuliko mpira wenyewe, na watu hawataki kusema, na bahati mbaya wanaosema mnataka kuwa wawe waoga, hamtaki watu wazungumze. Mnawafanya wanaozungumza wawe wanyonge. Kuna waliokuwa wanataka kuzungumza sasa hivi wameshikiwa midomo, lakini wale ambao wamegoma kushikiwa midomo inabidi sasa washughulikiwe, si ndio? Kwa sababu imeshindikana kuwazuia wasishikiwe midomo. Na mnafanya jambo baya sana kwenye huu mpira. Kwa hiyo ni jambo ambalo nafikiri viongozi wa mpira pia wanapaswa kuwa imara kusimamia, kutetea mpira, kwa sababu sometimes watu wanatamani mashindano ya muungano yafanyike, lakini ni kwa sababu wanajua nguvu ya mpira. Nguvu ya mpira kwa Tanzania inaanza na clubs mbili, Simba na Yanga, si ndio? And then nyingine zinafuatia. Basi hata Simba na Yanga wanapaswa kuwa na nguvu ya kusema. Labda inawezekana ndani ya Simba na Yanga na wao wanaogopa watu wa serikalini wataona kama wamekuwa wa kwanza kuanza kukataa, si ndio? Lakini kama wanakataa kwa hoja za msingi, wanapaswa wasikilizwe pia. Sasa kama viongozi wa clubs zetu watakuwa ni waoga, nani atazitetea klabu na mpira wa Tanzania?
Sawa, Jembe, rasmi ya bodi ya ligi imetangaza tarehe 3 mwezi wa 5 Kariakoo Derby, Benjamin Mkapa saa 11. Mzunguko wa kwanza tulishuhudia Zanzibar, lakini hii Simba hii akiwa kama mwenyeji ameamua kuleta mechi Benjamin Mkapa. Nini unaweza kuambia viongozi wa Simba kwa kukubali mechi kwanza ichezwe Benjamin Mkapa, lakini pia neno lako kwa viongozi wa Yanga ambao kwenye mzunguko wa kwanza japokuwa walikuwa wana haki ya kuhamisha uwanja kupeleka Zanzibar?
Hii hata sina cha kuambia hapa. Kama hawa wale walipeleka Zanzibar waliona ilikuwa sawa, wakaenda wakacheza. Nafikiri ile mechi na nini ilikuwa sare. Ingawa Yanga walifungwa, refa akawadhulumu Simba, si ndio? Kwa sababu hata bodi ya ligi walithibitisha hilo.
President Karia alikataa.
Alithibitisha hilo kwa sababu walimwadhibu mwamuzi kwa kushinda kutafsiri sheria.
Karia alisema wamekosea,
Mimi nilirekebisha kwenye maneno, lakini wao walisema kabisa kukataa.
kawanyima akakataa goli halali.
Sasa kama president wao kakataa baadaye, lakini waliosema mwanzo ni wao. Tunaweza tukachagua tuchukue kauli ipi, ya kwanza au ya pili. Wewe chagua ya pili, mimi ya kwanza. Tuko huru kuchagua. Nchi hii ni nchi huru, hii sio nchi ya mtu mmoja au wawili, au sio ya watu fulani, au sio nchi ya watu wenye nazo peke yake na tusio nacho tukaonekana hatuwezi kuzungumza wala kusema ukweli. Kwa hiyo wameamua sawa, hapa kwa Mkapa, yes, waje wacheze hii ligi mechi, basi tupate mshindi, naye atakashinda na vizuri, waamuzi wasimamie na kutafsiri sheria vizuri, basi mwisho tupate mshindi, na nafikiri itakuwa ni moja ya mechi za kuamua ubingwa. Lakini hebu tuzungumze kidogo hapa, mashindano ya muungano yanaisha lini? Mimi siyafuatilii, hata mechi ya Yanga sikuona, nafikiri mechi zinazokuja pia sitaona.
Tarehe 20 tarehe 26, 27.
Yanaisha tarehe 27
26 ndo muungano wenyewe.
ndio fainali. Najaribu kukuonyesha kosa la kiufundi hapo tumefanya, si ndio yanakwisha?
Yaani mashindano ya muungano tarehe 26 yanakwisha.
Najaribu kuonyesha sasa kosa la kiufundi hapo. Tufanye Simba na Yanga wameingia fainali, wanacheza dabi tarehe 26 Zanzibar, wanamaliza Zanzibar tarehe 26, wakitoka hapo
Ndio. 26. Tarehe 3 wana
tarehe 3, maana yake ni ndani ya wiki moja unakwenda kucheza dabi mbili.
2.
Hizo dabi na zenyewe zina raha, hizo dabi zenyewe zinavutia tena. So unajua unajaribu kuangalia, yani unajaribu kukuonyesha haya mashindano ya muungano kuja katikati ya ligi Kuna tatizo linaonekana la wazi kabisa, lakini nafikiri hata viongozi hao wameshindwa kuitetea. Kwa hiyo utaanza kuona hizi kwenye hizi tunaweza kushangaa mmoja katikati kachomoka pale, mara Ngeng hayupo kwa sababu anaona ngoja mimi nikujiandaa na dabi.
Apate muda wa kujiandaa.
Hauwezi kuwa kuna maandalizi ya kutosha, unajiandaa na dabi. Unajua tena dabi kuna maandalizi yake na kuwa overwhelmed, yani vitu ni vingi kwa wakati mmoja. Unamaliza labda umetoka kufungwa, unakwenda kujiandaa uende ukashinde tena, au umeshinda ukajiandae kwenda kuangalia utashinda tena. Ndani ya wiki moja twice dabi zitachezwa.
Lakini pia kutakuwa na pressure kwa mashabiki wengine na timu yao.
Itakuwa mimi nakwambia kosa kubwa kuweka mashindano ya muungano katikati ya ligi, na ningependa hii clip wasambazie ili waione, kwa sababu we need to speak. Tukiwa tuna nchi vitu vinafanyika, vitu sio sawa sawa, lakini hauwezi kuzungumza na watu wote wamenyamaza. Why are we living in a way we cannot speak? Kwa nini sisi ndio tupo kwenye mpira na tuwezi kusema? Kwa nini wawepo watu wachache wanataka kusema kwa ajili ya wengine au wasemewe wao kwa mazuri tu na hawawezi kukosolewa? Hatuwezi kuwa tunafanya huu mpira, na huu mpira haukuwepo siku zote, na asilimia kubwa ya watu wanaofanya haya mambo ni wageni wageni kwenye mpira, sio walikuwepo siku zote. Yaani kuna watu wamekuja kuwa wanajimilikisha haki kubwa zaidi ya watu wengine. Kwa hiyo nafikiri hili wanapaswa waliangalie lisirudie mara nyingine, kwa sababu linafanya watu wote kwa maana ya wenye mamlaka ya mpira, halafu clubs, viongozi wake wanaosimamia mpira, hata sisi mashabiki na wadau wengine kama vyombo vya habari tunaonekana wote bure kabisa, kwa sababu hatuwezi kusema na hatuoni hilo jambo, na watu wote wanaogopa kusema. Utaingilia mambo ya siasa, mambo ya muungano. Huu ni mpira, muungano unafuatia baada ya mpira.
Sasa Jembe, umezungumza issue ya waamuzi kwenye dabi. Mchezo wa mwisho. Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na Saleh Ally Jembe, tupige na historia tu namna ambavyo anaona taarifa zinazotembea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na klabu ya Young Africans dhidi ya wachambuzi au wanahabari baada ya Yanga kufungua mashtaka na kuwashtaki Wilson Oruma pamoja na Paul Ngereza kwa kile ambacho kinachoendelea kuhusiana na kuikashifu au kuipelekea tuhuma klabu yao ya Young Africans. Lakini pia kombe la Muungano soka linatuunganisha tayari limeshaanza jana, bingwa mtetezi kwa maana Young Africans wao wamefanikiwa kuingia hatua ya nusu fainali, wanamsubiri mshindi kati ya Azam na KPZ. Kuna uwezekano tukaishuhudia dabi nyingine Zanzibar, lakini pia tukaishuhudia tena dabi Dar es Salaam. Tuko na Jembe hapa, kipi maoni yake? Jembe, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Sawa, tuko vizuri.
Mungu ni mwema.
Una Jembe, kombe la Muungano limeanza na bingwa mtetezi Young Africans yeye ameanza na mguu mzuri baada ya jana kushinda bao 4. Sasa hatua inayofuata ni nusu fainali, anamsubiri mshindi kati ya Azam na KPZ. Lakini kesho Singida nao watashuka dimbani na kutafuta tiketi ya nusu fainali, lakini pia Simba naye atashuka dimbani. Kuna uwezekano dabi tukaishuhudia Zanzibar kwenye fainali ya Muungano. Nini maoni yako kuhusiana na mashindano ya Muungano?
Maoni ya kuhusiana na mashindano ya muungano, maoni gani sasa? Kwamba ni mazuri au ni namna gani? Si mechi jana ndio imechezwa moja hiyo.
Kulikuwa na haja ya kusimamisha ligi na kwenda.